Bwana, kuna mtu na bahati naye ya kukutana naye bwana. Superstar. Ah, mkali.
Sema comedian handsome boy kuliko wote Tanzania. Yaani mwananchi kindakindaki. Asikwambie mtu dada anakutana naye kaa kila mtu anakutana na mimi. Au tunatakana.
Baki hapo kwanza nicheke.
Tuambiane tu. Tuambiane tu mtoto atuozeshe bwana.
Naambia uko poa?
Kama kawa nashukuru Mungu.
Ah, unanenepa ndugu yangu, unakimbilia wapi?
Asikwambie mtu baby, ndoa tamu. Ndoa asikwambie mtu.
Sisi ambao tujaolewa unatushawishi nini?
Njoo niwaoe, mimi si ndo kijana pekee ambaye naoa. Yaani kijana pekee ambaye kama kuna mwanamke yote anahitaji ndoa ya haraka basi.
Una uwezo wa kututunza?
Haya. Yaani wewe unakula milioni kwa siku. Mimi kipato changu kwa siku alhamdulillah naingiza 500,000 kila siku. Sasa nikipata wanawake wanne kila siku, kila mwanamke nikimwachia 15,000 15,000 kuna nini? Na nyumba nimekupangieni.
Mkali wenu, umesikia kuhusu dabi?
Dabi nimesikia hiyo ya tarehe 28 hapa eh.
CCM Kirumba.
CCM Kirumba Mwanza hiyo.
Ndio.
Hatari. Ah, kama kawaida, yani hiyo ni hatari na sisi hatuna mashaka kwa sababu tunacheza naye ni mtoto mdogo. Tunacheza naye mtoto mdogo, mtoto wetu.
We bwana, hebu subiri kwanza. Simba unawajua, unawasikia?
Sasa Simba ndio tunajua ndugu yangu, yani zungumzie Simba kwa sababu mechi iliyopita tumewaachia kwa sababu tukasema ngoja tuache kidogo.
Umewachia wamekukaba.
Wamenikaba nini sasa? Utakujua mechi iliyopita sasa hivi Simba wote yani sasa hivi Simba hawafikiri kuifunga Yanga, wanafikiria tu kumzuia Mayele asishinde. Yani kitu pekee ambacho Simba unajua upe wao mfupi, yani upe wao mdogo. Sasa hivi timu Simba karibu wote, yani Simba wachezaji na viongozi kabisa wanakaa benchi wanasema hakikisheni Mayele asifunge, sio Yanga asifunge. Sasa kama Mayele tu mtu mmoja anaitwa jasho Simba mzima, vipi Yanga nzima? Kwa tuliwaachia, lakini sasa hivi hapo kesho kutwa sikufichi kabisa Damto, tusiposhinda tatu basi hamna namna mbili, yani ni uhakika kabisa. Hicho ndio kitu nakwambia. Hii rekodi interview, tusiposhinda tatu basi hamna namna mbili, rekodi interview. Tusiposhinda sisi, tusiposhinda sisi siku hiyo, tusiposhinda mtu yule akapeniona yoyote anivue nguo zote hizi, anivue nguo kabisa zote, yani kabisa anivue nguo, yani serious nakwambia.
Wewe. Mkali wenu, acha basi Utakimbia, utakuwa unajificha ndugu yangu.
Nakwambiaje? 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 Sio ngamia kitu kimoja unielewe. Navua shati hili.
Hii balaa eh.
Tusiposhinda mechi ya Jumamosi, tusiposhinda hii nguo za chini zote zilizobaki nivuliwe. Hizi nishaanza kuvua mwenyewe hizi.
Sio utakuwa unajificha kwenye gari lako.
Nakwambiaje? Ndio nishakwambia dada yangu. Yaani uhakika. Mimi shabiki wa Yanga kindaki ndaki. Nishaanza kuvua shati la juu. Tusiposhinda mechi ya Jumamosi, CCM Kirumba tusiposhinda mimi hapa mkali wenu. Sasa tusiposhinda nishaanza kuvua nguo ya juu, basi ya chini nivuliwe. Nibaki tupu.
Ahmed Ali anakuona. Subiri, msemaji wa Simba Ahmed Ali anakuona.
Nakwambiaje Ahmed Ali na wananchi wote na wanasimba wote. Mimi hapa ni Yanga kindaki ndaki, nakwambiaje? Mechi ya Jumamosi tusiposhinda sisi hapa Yanga, mimi hapa mkali wenu Jackson Supakila, mkali wenu comedian handsome boy kuliko wote Tanzania, na ahidi tusiposhinda basi nivuliwe nguo, shati nishavua mwenyewe, hiyo nguo chini zilizobaki nivuliwe, nibaki kama nilivyozaliwa.
Balaa hilo.
Tunashinda kina, tumewachia wiki iliyopita hapo, wanaona kama wanatuweza.
Wao wenyewe wanasema Mayele wa kawaida sana, afu unasema
Mayele ya kawaida, wakati Mayele walimtuma watu wachukue jasho la Mayele wa mnini.
tunakuja hapo kwenye masuala ya ulogi. Wewe unaaminije vitu kama hivyo bwana wakati mpira?
Sasa mpira sasa kuna mpira Tanzania sio loga, nakwambia. Tanzania kitu chochote ukifanya ila uchawi hakiendi. Tanzania kuna vipaji. Tanzania kuna uchawi, yani Tanzania uchawi 70% kipaji 30%. Kazi kwako. Uwe na kipaji bila kuloga. Diamond angefika pale. Harmonize angefika huko. Mayele angepo pale.
Kwa hiyo lile swala la kusema wamechukua jezi yake wakaenda
Ni la ukweli mtupu. Wazee wa Yanga wana maono, wana macho. Mayele sio mtu kila siku mechi zaidi ya mbili akose kushinda. Mayele. Mayele. Asiteteme, Fiston Kalala asiteteme.
Fiston Kalala.
Nani kakwambia dada yangu? Uchawi. Kwa wazee wa Yanga kana kusema bwana jezi. Na kwa jezi sasa jezi unaona kashinda juzi.
Kwa jezi imerudi.
Haujaona?
JR Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi JR Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.